Shalom, shalom. Kwa majina yangu naitwa Veronica Julius. Namshukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kiume anaitwa Dani. Namshukuru mtu wa Mungu aliniombea nikafunguliwa. Mungu ambariki. Nawashukuru wote na watendakazi na wenyewe waliniombea. Mungu awabariki. Namshukuru na mama wa Tanga na yeye maana alinielezea, nilienda kumwambia, nilimuelezea hili jambo, akaniambia umemwambia mtu wa Mungu? Akasema, nikamwambia bado sijamwambia. Nenda ukamwambie hili swala uliosema kwamba ujauzito wako umeenda mgongoni. Na mimi kweli nilienda nikamwambia, niende kumwambia mtu wa Mungu, akaniombea nikafunguliwa. Mungu ambariki sana mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mimi namshukuru Mungu, nimejifungua mtoto wa kiume. Napenda kumshukuru Mungu. Nimekaa miaka mingi sana, karibia 8 huko, na hiyo ni makadirio huko miaka hiyo. Nimesemwa sana wapendwa, kama ni kudharauliwa nimedharauliwa sana katika ndani ya hiyo miaka. Yaani nimepitia magumu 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 sana katika ndani ya hiyo miaka, ila nilikuwa nikimuomba Mungu, Mungu naomba nisaidie na mimi, kwa nini napitia haya? Nilikuwa nikimuomba Mungu wapendwa, nimepitia magumu sana. Mwanaume mwenyewe alikuwa ananidharau sana, yaani alikuwa ananiona kama vile sifai, sina thamani, sina thamani yoyote ile, sina faida. Lakini mimi nilikuwa nalia na Mungu nikijua Mungu atatenda, maana Mungu hamna kinachoshindikana kwake, yote yanawezekana katika kumwamini Mungu. Nilikuwa namlilia Mungu kila itwapo leo. Nilikuwa mimi siamini kuhusu dawa, yeye alikuwa anataka twende kutafuta dawa, lakini mimi nilikuwa sipo kwenye dawa, lakini yeye alikuwa anasema kwamba labda sina labda sitaki kukaa na yeye, labda sitaki kuzaa na yeye. Ndo alivyokuwa ananifikiria, akiniambia kwenda tukatafute dawa, mimi namwambia namuomba Mungu. Utamwombaje Mungu umekaa? Jisaidie na yeye atakusaidia. Mimi nilikuwa siamini hilo. Lakini wapendwa, nilikuwa nikimuomba Mungu, Mungu tu nimemwomba Mungu, mwanaume amenidharau. Alikuwa ananidharau sana wapendwa, lakini mimi sikujali yote. Nilipotezea yote huku nikimwomba Mungu, nikiamini Mungu atatenda. Na kweli wapendwa, Mungu ametenda. Ya miaka yote hiyo nimebeba mimba, nimejifungua. Nilikuwa nikiomba Mungu, Mungu, nilivyobeba mimba tu nikamwomba Mungu, naomba nisaidie nipate mtoto wa kiume. Na kweli wapendwa, yule yule mtoto niliyeomba, huyo huyo ndo Mungu akanipa. Hakika Mungu ni mwema wapendwa. Wale wote waliochelewa kuzaa, na waomba mtafute Mungu, mtumaini Mungu, yani mshikilie Mungu, usikate tamaa hata kama ni miaka mingapi. Hebu mshikilie Mungu, Mungu yupo anatenda. Yaani wewe muamini Mungu, usikate tamaa, hata acha udharauliwe, acha usemwe, acha uchekwe, lakini Mungu ipo siku atakuheshimisha. Wale wote walionidharau, wale wote waliokuwa wananichongea kwa mwanaume kwamba muache, muache, wao ndio wameachika. Mungu ni mwema wapendwa, acheni Mungu aitwe Mungu. Namshukuru sana Mungu. Asante sana mchungaji Mwemezi, mahubiri yako yalikuwa yananitia moyo. Yaani nilikuwa nikikata tamaa, nikisikiliza tu mafundisho natiwa nguvu tena, naendelea kusonga mbele. Hakika Mungu, acheni aitwe Mungu. Mungu yupo, ambao hawaamini na wahakikishia Mungu yupo. Wamwamini Mungu kila itwapo leo. Utazaa wewe uliyechelewa kuzaa na kuhakikishia utazaa kwa jina la Yesu. Asante sana wapendwa, nawashukuru sana wanakanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa majina naitwa Ana Josephati. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya watoto. Tangu nilipoanza kutumika kwa watoto nilikuwa sijawahi kusimama madhabahuni nimwambie Mungu asante, si kwa akili zangu, Ni Mungu tu ndiye aliyenichagua kwenye nafasi hii. Naomba Mungu anijalie moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa mapendo. Niipende huduma hii na niwapende watoto pia. Amina. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maono ya baba yangu, mtu wa Mungu mwemezi, baba yangu mzuri, anayetembea kwenye njia ya Mungu na ametii. Akayaona maono haya, akateua siku ya watoto, siku ya Jumamosi. Jina la Bwana lihimidiwe. Hakika baba, wewe ni mtu wa Mungu. Nilipoianza huduma hii, watoto walifika sehemu wakatuchukia sisi walezi. Tunaposimama kufundisha neno, yani unafundisha watoto wanabeza. Kumbe kulikuwa na kitu ndani yake. Mpaka siku moja Uncle Steve, mwalimu mwenzangu, alilia. Lakini tukamwambia Mungu, mbona hii ni kazi ya mikono yako? Kumbe Mungu anasikia wapendwa. Hapo ndipo alipompa baba maono. Baba akasema iko siku ya watoto. Wana wa Mungu, watoto hawa ni wazuri, wana vitu vizuri. Wewe mama uliyechoka kumleta mtoto wako siku ya Jumamosi, naomba umlete. Kipo kitu kizuri sana. Baba anaongea na mtoto mmoja mmoja, na watoto wanasema vitu vikubwa ambavyo wazazi hatujui. Wanapata ujasiri wa kusema. Usiache siku ya Jumamosi iliyoteuliwa. Alafu kingine, tuwafundishe watoto neno. Acha basi mama hata siku moja kwenda saluni kusuka nywele zilizo nzuri. Nunua Biblia. Mwambie mtoto wako jinsi unavyokagua madaftari, mkague hivyo hivyo kusoma neno. Maana huwezi kujua siku hiyo unakagua unakuta mtoto amepata. Utajuaje kama mwalimu alifundisha 10 jumlisha 10? Wapo huko madarasani mamonita na walimu wanaandikiana, maana kalamu nyekundu zinauzwa kwenye maduka. Usifikiri ni mwalimu tu, hata watoto wananunua na wananunua, wanasaisha wenyewe. Lakini mtoto akisoma neno, neno litamtengeneza, maana neno la Mungu ni moto na ni nyundo na ni upanga, lakini ni jepesi kutambua wazo na makusudi ya moyo. Nimesema hili kwa sababu nitasema wapi? Nimesimama kwenye zamu yangu. Unaweza kusema mbona baba anatuambia? Jamani, wabaani wanasemea bia, waganga wanasema nyembe na vibuyu. Mimi ni wa Mungu, lazima niseme neno. Libaya liacha hapa, lizuri chukua uende nalo. Mungu wa mbinguni awabariki.
Haleluya kanisa. Kanisa la Bwana libarikiwe. Kwa majina langu naitwa Mr. Daudi, Daudi Michael, Michael Kilasi. Niliokoka, nilimpenda Yesu. Nyumbani kwetu mimi ni Simiyu. Lakini baada ya kufika kama hapa nilianguka. Lakini baada ya kuanguka nikasikia sauti inaniambia kwamba kwa nini mwanangu umeanguka? Simama imara wewe mwenyewe kwa miguu yako. Haleluya kanisa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Naamini kuwa kwamba ukisimama imara Mungu anakutendea mambo katika mazuri tu. Wala usiwe na hofu, kwa sababu nasikia sauti nyingi sana. Kwa sababu mwanangu, kama ulianguka, chukua jukumu wewe mwenyewe usimame katika mkono wako wa kuume. Kwa sababu mimi nilianguka baada ya kufika hapa Kahama nikakosa mwelekeo. Na kanisa hili bado lilikuwa limepanga kule mjini, kule redioni. Lakini baada nilipelekwa na mtumishi ambaye alikuwa anasali katika hili kanisa. Baada ya kunifikisha mle kanisani, tukawa tunaabudu wote. Nafikiri tuliabudu sana. Baada ya maneno ya watu, nilitoka mimi Simiyu, maneno ya watu, maana wanasema kwamba huyo mchungaji hamna, acha naye, yuko katika njia za Freemason. Mimi nikakosa sasa kwamba nisimame katika njia gani. Ilibidi nipige simu kwa mchungaji wangu. Lakini nimeingia katika sehemu moja. Ni kanisa ambalo sawa limepanga, lakini mimi watumishi wa mle wanaongea maneno ambayo mimi nashindwa kuyaelewa. Unaona? Baada mimi ya kuweza kuanguka nikakosa mwelekeo. Nikajifikiria hivi mimi kwa kweli kama mimi nibatizwa Simiyu na mchungaji wangu Yohana Mshere, kwa nini mimi niweze kuanguka? Mchungaji wangu ananiambia hivi, simama wewe mwenyewe kwa miguu yako. Nilisimama, ikabidi nirudi tu kusali dhehebu hili hili, kwa sababu tulikuwa tunatoa mchango, toeni mchango, kanisa litajengwa.
Unaona? Lakini watu wengi hawakuweza kuamini. Lakini pia nimshukuru tu Mungu kwa neema yake na mapenzi yake, kwa sababu ameweza kunitendea miujiza mzuri na kusimama katika kwa miguu yangu mimi mwenyewe. Sitaweza kusimama na mtu mwingine. Ina maana hata kama mwanamke nitakayempata, ina maana akianguka labda ataanguka kama yeye mwenyewe. Unaona? Sawa, wanawake ni jeshi kubwa, lakini sasa wanawake ni watu ambao yani wanashindwa tu kwamba kujitambua kwamba mimi kwa kweli nakosea wapi, nisimame vipi mimi na mume wangu, au nikae katika njia gani? Mwanamume hata kama akianguka mweze kumuombea, hata kama ni mlevi, simama naye tu. Mshike mkono wa kuume, mwambie kwamba mume wangu jikaze, achana masuala ya pombe. Unaona? Hata mimi niweza kuoa binti kabisa. Ni binti kabisa nilioa, nilikaa naye. Lakini binti yule nikamwambia kwamba simama imara. Kwa moja mbili tatu natakiwa usimame imara kama wewe mwenyewe. Unaona? Yule mwanamke nilikuwa naamka asubuhi namwachia shilingi 30,000 kwamba nenda kanisani, sali kanisa lolote unalojua wewe. Sawa, ila mimi tu wasemaje uniombee katika maisha yangu. Lakini yule binti mimi sikuweza kutambua, sio alikuwa na matatizo gani. Yaani usiku nikilala nikiomba anakuwa na hasira sana. Unaomba kila siku wewe manini? Unaomba kila siku manini? Sasa nikashindwa kuelewa. Ilibidi tu nichukue jukumu la kuachana na yule binti. Maana kwa sababu binti yule alikuwa ni wangala. Ikabidi basi kama Bwana mimi hajawahi kunitendea labda miujiza, Mungu kunipa mwanamke ambaye nitasimama naye. Bwana nenda. Tuliachana tu hivyo hivyo. Unaona? Ilibidi sasa nikashindwa kwamba nisimame katika njia gani, kwa sababu njia hii mimi nashindwa kuelewa. Ilibidi tu nimwambie Mungu, kama nilikosea simama na mimi, maana mimi nilibatizwa. Na siku ya kubatizwa nilibatizwa kweli, nikasema kwamba we mwanangu nakubatiza kwa maji marefu, jina lako unataja kuwa nani? Aliponibatiza tu mchungaji chini ya maji, niliposimama hivi nikasema kuanzia leo jina langu naitwa Mr. Daudi. Nilisimama kweli, lakini baada ya kufika Kahama mimi nilidondoka kwa kweli. Niseme tu ule ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, na Roho Mtakatifu anashuhudia katika moyo wangu jinsi ninapoongea. Kwa hiyo ndugu zangu, ni maana tukae tu imara, tusirudi nyuma. Unaona, pigana sana, pigana sana katika maisha yako. Vaa silaha kama mwanajeshi alipopigana katika nchi yetu ya Tanzania na Idi Amin. Kwa sababu wanajeshi wakiteuliwa kwamba kwenda kupigana kama ni Kongo, ina maana wameteuliwa kwamba wanajeshi ambao wako imara ni kupigana hasa. Ina maana kuanguka mwanajeshi au kupigwa risasi au kufa au kuchukuliwa na ndege kupelekwa katika hospitali ambayo kwamba atatibiwa katika mazingira gani, aidha ni Dar es Salaam, aidha ni nchi tofauti na Tanzania. Unaona? Kwa hiyo wana wa Mungu tusimame tu imara. Mimi siwezi kujua nakoelekea, lakini Mungu awabariki sana.
Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret Joseph. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ilikuwa tarehe 23, mtu wa Mungu alifundisha somo linalosema kwamba kuitoa nafsi kifungoni. Siku ile mimi nilifunguliwa. Ni mambo mengi Mungu amenitendea, mambo makuu sana, lakini kulingana na muda nitataja machache. Siku ya tarehe 23 kweli nilifunguliwa, maana nyumbani kulikuwa na magonjwa, mama naugua, ndugu zangu wanaugua, kila mara kila mara nawaombea, lakini mambo hayakukaa sawa. Mpaka mama walimpeleka hospitali kupima ugonjwa hawakuona, lakini magonjwa yaliendelea kukaa pale pale. Mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa. Mchungaji Ezekiel nilikuwa nampelekea picha ya mama yangu kumuombea, kweli namuombea. Hata mtu wa Mungu nilikuwa nikija kanisani namletea hapa picha namuombea, na ndugu yangu ambaye ni kichaa anawaombea, lakini mambo hayakukaa vizuri. Basi ile tarehe 23 baada ya kuwa nimekombolewa, tarehe 20 usiku ule ule wa tarehe 23 niliandaa safari ghafla. Ile safari zilikuwa nimeiandaa, lakini nilishtukia kujisikia kwamba niende nyumbani ghafla, wala sikuambia. Ile safari nilipanga usiku, na kweli nikawa nimeandaa nauli ya kwenda na kurudi, alafu nikawa nimejifikia kwamba nikifika nyumbani nitamchukua mama yangu, nimchukue na huyo ndugu yangu ambaye ni kilema. Maana nilijifikiria hivi, Inawezekana huyu ambaye ni kilema nyumbani ni kichaa. Sisi sote familia nzima tumefungwa kupitia yeye. Kweli usiku ule niliandaa safari ya ghafla, nyumbani sikuambia, hakuna mtu yeyote niliyemwambia, hata ndugu zangu sikuambia. Kesho yake Jumatatu tarehe 24 niliondoka hapa asubuhi na mapema kwenda Rumambo kupanda gari na kwenda nyumbani. Kweli niliondoka kule nyumbani nifika saa 8:30, nifika mapema. Walivyoniona nyumbani walishangaa, wakasema umekuja, ina maana hujatuambia, kuna shida? Nikasema hamna, si nyumbani, nimekuja tu nyumbani. Sawa. Sasa pale kuna kaka zangu wawili walikuwa wameenda kazini. Pale nimkuta mama yangu na ufi yangu na huyo ndugu yangu kichaa. Wakati kaka zangu hawajatoka kazini, nilimwambia mama kwamba ajiandae, kesho yake Jumanne tunaondoka kwenda Kahama. Mama akashangaa, tunaenda kwenda Kahama? Nikasema ndio. Basi nikampigia simu kaka yangu ambaye yuko kazini, amwambie na ndugu yake kwamba mimi nimekuja, lakini jioni nina maongezi na wao. Wakaniambia sawa dada, kama umefika nyumbani tutakuja mapema. Kweli ilipofika saa 1 kamili walikuja, tukakaa kama familia, nikawaombea, nikaomba pale nyumbani, nikaomba. Basi nikawakalisha chini, nikawaambia sasa kaka zangu, mimi haya maisha sasa yatosha. Inawezekana sisi familia nzima tumefungwa kupitia huyu ndugu ambaye ni kichaa, maana haya maisha ni bandia. Hatuwezi kukaa maisha bandia. Mimi nimeshakombolewa. Kama nimekombolewa, lazima na familia yangu ikombolewe. Baada ya kuwa nimesema hivyo, wakaniuliza sasa unataka nini? Nikawaambia nimekuja kumchukua mama na huyu ndugu yangu kichaa. Kesho tunarudi Kahama, niwapeleke kanisani waombewe. Wakati nawaambia hivyo, wale kaka zangu wote walisimama wakasema, hivi Mage, na wewe umekuwa kichaa kama huyu ndugu? Kichaa wa miaka nenda rudi, huu utampelekaje Kahama? Utampeleka kwa gari gani? Nikasema mimi nitampeleka. Wakati wananipinga, mimi nikaendelea kumuombea. Wakasema huyu ni kichaa, sisi wenyewe anatukimbiza kwa mawe, visu na mapanga. Wewe ni gari gani utakayemuingiza mpaka kumfikisha Kahama? Mimi nikasema hizi roho zilizoko ndani yake ndizo zinazomsumbua, lakini ninayo mamlaka ya kuzitiisha na zikatii, ila nitampeleka mpaka Kahama. Basi wakati naongea vile, kumbe wao walikuwa wanaandikia message hata ndugu zangu wengine walioko mbali. Muda ule ule nikaona simu wananipigia wale ndugu zangu walioko mbali, wananishambulia kwa kunitukana. Basi nikaona hawa watu bado wako shimoni, nikafunga simu zao, sikutaka niongee nao tena. Lakini mama nikawa nimemwambia sasa jiandae, kesho tunaondoka. Mama yangu naye akasema hivi, Mage jamani, tunafanyeje huyu kichaa, tunampelekaje? Nikasema mama, wewe tulie, huyu kichaa uniachie mimi, nitaenda tu. Basi kweli mama kutokana na hofu na mashaka aliogopa, lakini nikasema usiogope, lazima tunaondoka. Tumefungwa kupitia huyu ndugu, lakini akifunguliwa familia nzima tutakuwa tumepona. Basi nikawa nimejiandaa kweli safari ile siku. Ilipofika saa 10 usiku nikapigia simu dereva ambaye nilikuwa nimechukua namba yake ya simu, nikamuuliza hivi kutoka hapa Rulenge kwenda Munzani huwa mnatoka saa ngapi? Akasema tunatoka saa 11:30 au saa 12 kamili. Nikasema sasa nimo najiandaa, utatupitia hapa nyumbani, maana sisi tuko karibu na barabara, utatupitia nyumbani, lakini ninaye mtoto mdogo ambaye ni kichaa, lakini si kwamba ana uharibifu, tuko watatu, utatupitia, utatufikisha pale Munzani, alafu tutatoka pale Munzani kuelekea Kahama, tutapanda gari jingine. Akawa amesema sawa. Wakati nimo najiandaa nikamwambia mama sasa amka twende. Akasema hivi Mange jamani, mimi kama ni hivyo mimi siendi, nitafanyaje hivi huyu kichaa unataka twende kufungwa? Akipasua gari la watu tutafanya nini? Nikasema mama amka haraka twende, usisikilize sauti za nabii wazee, hawa ndugu wanakupoteza, ni watoto wako lakini wamekupoteza. Sasa tutatokaje katika hili tatizo? Basi kweli akawa ameamka, tukajiandaa, tukafunga kila kitu, tukafunga nguo, tukafunga kwa ajili ya kujiandaa kuja safari. Kweli yule dereva alitupitia pale nyumbani, tuko karibu na barabara, tukawa tumepanda tumekuja. Kweli namshukuru Mungu sana, toka nimemleta Alhamisi, mi kwa sasa hivi naona anaendelea vizuri, yuko vizuri. Waliokuwa wananipinga mpaka sasa hivi bado wanashangaa, wanasema hivi kweli Mage, hizo nguvu zilizotoa kichaa huko mpaka Kahama ni nguvu gani ulizonazo? Nikasema kwa sasa hivi mimi nimekombolewa. Wakati mliokuwa mnaniona zamani na sasa hivi mimi ni mtu mwingine, sio mtu wa kale.
Namshukuru Mungu sana, sasa hivi tunaendelea vizuri, tuko wazima, tunaendelea vizuri, japokuwa akili yake haijakaa vizuri, lakini jinsi nilivyomleta na sasa hivi ni tofauti. Namshukuru sana. Nidodesee kidogo kuhusu tatizo la huyu ndugu. Chanzo cha tatizo lake ilikuwa hivi: alizaliwa akiwa vizuri kabisa, baada ya miezi mitatu baba mzazi anazo familia mbili. Mama yangu mzazi ndo mke mkubwa, ana mama mwingine ambaye ni mama wa kambo. Sasa yule mama wa kambo alizaa mtoto wa kiume ambaye yule mtoto alikuwa na ugonjwa wa kuanguka degedege, alikuwa na ugonjwa wa degedege na kifafa. Sasa wakati yeye yule kaka ndo mkubwa, huyu alizaliwa baadaye. Sasa wakati yule anaumwa huo ugonjwa na huyu ndugu yangu msichana leo alipozaliwa, alizaliwa vizuri. Baada ya miezi mitatu baba yangu alileta waganga wawili nyumbani na yule mama wa kambo na mbuzi. Walivyowaleta pale nyumbani, siku leo tulikatazwa kwenda shuleni. Kweli yule mbuzi alichinjwa. Hatukujua kama anafanyiwa maagano wala hatukujua kama pale nyumbani tunafanyiwa maagano, hatukuwa tunajua kinachoendelea. Sasa baada ya hapo, baada ya kuwa hayo mambo yamefanyika, mama yangu alikosa maziwa ya kumnyonyesha. Baada ya hapo ndugu na yeye akawa amekonda, mama akakonda, ugonjwa ulianzia hapo, akawa anaanza kuanguka degedege, akaanguka kifafa, hatimaye akawa kichaa kabisa, ukichaa uliozidi. Kwa hiyo kuanzia hapo baba alitutelekeza miaka na miaka, tuliteseka na mama, mama alitulea peke yake, tuliteseka na huyu ndugu, tuliteseka mateso makali sana sana sana. Lakini ashukuriwe Mungu wa madhabahu ya urejesho na ukombozi, toka nilipookoka kweli Mungu ameniokoa na hayo mateso. Mimi wakati ule sikuwa najiona kama ni mtu katikati ya watu, lakini kwa sasa namshukuru Mungu sana, amenitengeneza, nimekuwa mpya, maana tuliteswa sana sana, sina hata la kusema, lakini Mungu namtukuza sana. Kwa sasa hivi tuko vizuri, tunaendelea vizuri. Naamini na huyu ndugu atapona kwa jina la Yesu, atapona, atapona. Namshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea juu ya familia yangu. Ilikuwa siku ya Jumanne, mtoto wangu huyu alitoka shule, ilikuwa mida ya saa 8. Tulikula pale, nikamwambia jiandae muende tuition na mdogo wake. Kweli wakaenda kuoga. Alipotoka nikasikia mlango wa uani kafungua, nikajiuliza anaenda kufanyaje. Baadaye nikasikia sauti mdogo wake ananiita, ananiambia mama, dada ameenda kunichukulia nguo lakini hatoki ndani. Nikajua kwamba yule mdogo wake ananisumbua, nikasema wewe hebu niache. Nikaendelea kukaa mle ndani kwa nashika simu yangu. Baadaye tena yule mtoto akapiga mlango kwa sauti. Nikamwambia wewe utaniamshia mtoto, hem tulia. Akaniambia mama, dada haamki. Si nikajua ni masiara. Nikainuka, ikabidi niinuke. Nilipoinuka kwenda mle ndani nikakuta mtoto tayari ameshanyoka. Mtoto alikuwa haumwi wala cha nini. Nikaanza kumuita Edina kimya, Edina ni kimya. Baadaye nikakumbuka, nikamwekea mkono, nikasema mwanangu hutakufa bali utaishi. Mtoto akapiga kelele, yani kama mtu anakata roho. Mtoto akanyoka na kunyoka pale pale. Baadaye nikachukua simu nikampigia mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akaniambia niko safari natoka Dar. Baadaye nikamwambia baba, mwanangu ni hivi na hivi. Baba akaomba, akaniambia mwana mwekee mkono, akasema naita nguvu ya ufufuo, mtoto wako kokote kula alikuwa afufuke kwa jina la Yesu. Mwanangu akapiga kelele, akanyoka tena, jicho limekakamaa, nikamshika miguu, mtoto miguu imepoa, mwili wote, kila ninachomfanya mtoto amenyoka pale pale. Nikasema sitaita jirani wala sitaita nani, niendelee kuomba. Mtu wa Mungu kweli aliniombea mtoto wangu. Baadaye mtu wa Mungu akaniambia mwanao atafunguliwa na atakuwa hai tena. Kweli wapendwa, niliendelea kuomba pale na mimi nikaendelea kuomba, sikuteteleka kwamba eti niite mtu mwingine, eti kwamba hili lililonikuta nikimbie kwa jirani. Kweli nilisema Mungu, hakika we Mungu uko pamoja na mimi, sitaita mtu mwingine.
Nikaendelea kuomba pale, nikaamini na mtu wa Mungu pale alipomwombea mwanangu. Baadaye nikampigia simu mume wangu, akawa amekuja. Kweli alipomkuta mtoto alichanganyikiwa sana, akaniambia umekaa na mtoto ana hali kama hii? Nikamwambia naamini mtu wa Mungu ameshamwombea, na Mungu niliye naye sitaaibika wala hataniacha, hatanikumbuka hata kwa sadaka ninazomtolea. Nilitoa sadaka kila Jumapili namtolea Mungu kwa ajili ya redio. Mungu kweli niaibike kwa hili? Siwezi, sitaaibika wala sitachekwa. Mwanangu ni mzima, naamini mwanangu ni mzima na ataendelea na masomo. Mtoto pale nimembeba, mtoto pale hajitambui, yaani mtoto pumzi ni ya kuhangaika. Nikasema sitaenda hospitali, namwamini huyu Mungu aliyenipeleka madhabahu ya ukombozi na urejesho, mwanangu atarejeshwa tu, naamini kweli. Wapendwa, niliendelea kumuona Mungu juu ya mtoto wangu. Ikawa mtoto wangu kweli siku hiyo, siku ya Jumatano tena tunaenda zoni, tunatoka zoni, mtoto wangu akawa ametangulia mbele. Kufika kule mbele nikakuta mtoto amedondoka, kapoteza fahamu. Watoto wenziwe pale wanamshangaa, yani hajielewi kabisa, kashakauka pale amedondoka. Nikafika tu kweli nikamnyanyua mtoto wangu, na nilikuwa na mtoto mgongoni, nikasema Mungu endelea kunipigania, sitaki niendelee kuaibika, nitachekwa kwako Mungu, naomba unipiganie, sitaki niaibike mimi. Kweli siku hiyo nikampigia tena mtu wa Mungu, nikamwambia baba, mwanangu kadondoka tena. Baba akaniambia amini mwanao atapona na atafunguliwa tu. Kweli wapendwa, niliendelea kujiungamanisha na sadaka za ukombozi na sadaka za imani. Kila Alhamisi na Ijumaa mwanangu anakuja kuomba. Namshukuru Mungu, mwanangu anaendelea na shule sasa hivi, ameshapona. Mwanangu haendelei tena kudondoka wapendwa. Mwanangu alikuwa amekauka jamani, kama mtu aliyekufa jamani, namgeuza kila kona, hamna miguu, yani miguuni ya baridi kila sehemu. Kwa kweli namshukuru mtu wa Mungu kwa maombi yake. Jamani, tusimame na hii madhabahu jamani, na turejeshea jamani. Sikuwa jamani, tumwamini Mungu. Mungu yupo kwa kweli, amerejesha uhai wa mtoto wangu. Kweli mwanangu sikuwa na mwanangu mnavyomuona wapendwa, ni mzima, hadondoki tena. Mwanangu alianza kuwa anadondoka, anapoteza fahamu. Namshukuru Mungu sana kwa matendo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Naona nawahi muda. Wanaonifahamu watakwambia jirani yako. Mimi napitia kuhamasisha, nahamasisha kanisa, lakini napitia kwenye mwimbo. Mwimbo utakuwa ni mfupi. Nahamasisha kanisa. Moto, moto, moto wa mbinguni. Moto, moto, moto wa mbinguni. Moto, moto, moto wa mbinguni. Moto unawaka Tanzania kote. Moto unawaka Tanzania kote. Moto unawaka Tanzania kote.
Nasikia tosha, mwimbo wako umeshatosha. Achia tu.
Bwana asifiwe. Mungu mwache itwe Mungu. Ameniokoa sana, amenitolea mbali, amenitolea mbali, amenitoa kwenye mtaro.
Ongeza sauti, ongeza sauti kwa muda mfupi pia.
Mimi nilikuwa mlevi sana, nilikuwa nalewa sana. Watoto wangu nilikuwa nalala njaa, na mimi nikapata hela ya kupeleka kwenye pombe. Baba,
Eleza tu kile unachokielewa, Mungu amefanya nini, basi usijaze mengi.
Mungu amenisaidia nikatoka kwa hizo pombe.
Asante.
Akaja mwanaume akanikuta
Ongeza sauti, ongeza sauti, sogeza mic hapo.
nikakuta nimelewa sana huo baba. Alafu bado ni kijana, sio baba sana, kwa sababu hajazaa watoto. Akaniambia, we mwanamke, yani mimi nimekupenda. Nikamwambia wewe umenipenda eh.
Mungu amefanya nini? Acha kutangaza.
Sasa wewe umenipenda, wewe unywi pombe, wewe mlokole na mimi nakunywa pombe. Sasa tutaishije na wewe? Akaniambia wewe tutaishi na wewe tu. Nimekuona nimekupenda. Tukafanyaje? Nikakubali. Kesho yake nikaenda kazini, nikapitia kwa hiyo pombe kwa kaka zangu. Nikamkuta tena amekuja akanisubiri. Ameacha kazi zake. Akasema we Pendo nimekusubiri wewe. Aya, nikafanyaje? Nikakubali, nikaenda kulala kwake. Niko nalala kwa mtaroni.
Wewe unasikia? Wewe fanya Mungu amefanya nini? Acha story.
Hamna sasa story. Nimeanzia sehemu niliyotokea. Kwa sababu huyo baba ni yeye ameniokoa, amenitoa sehemu.
Katisha. Katisha sasa.
Aya, nikamwambia hivi, sasa wewe unasalia wapi? Akasema mimi nasalia kwa mchungaji Mwemezi. Kwa mchungaji Mwemezi. Haya. Sasa hiyo siku tukaja wote, nikatangulia mimi nikaja peke yangu, yeye akabaki nyumbani. Nikaja wakaniombea, nishaniombea. Nikadondoka, nishadondoka, nikarudi nyumbani nikamwambia jamani, mimi nimeacha pombe. Hata na watu sasa hivi wanashangaa. Nikienda kwa kaka kuwasalimia, wananiuliza, hivi kanunue pombe tunywe wote. Nikasema mimi sinywe pombe sasa hivi. Yesu alishanipokea, nishaenda kwa Yesu, nishaingia ndani ya Yesu. Sasa hivi mimi sinywe pombe kitu chochote. Watoto wangu wapo hapa Kahama, lakini wapo nyumbani. Najua watoto wangu wanaishi vizuri kwa sababu ya Mungu. Amenitendea neema, amenitolea kwenye mtaro. Nilikuwa nalala mtaroni, nilikuwa sijui kuishi vizuri na watoto wangu, nilikuwa sijui kununulia nguo watoto wangu, nilikuwa sijui kufanyaje. Nimezaa watoto wanne, wote wana baba wanne. Kila mtoto na baba yake, kila mtoto na baba yake. Kila mtu alikaa anunulie nani mafuta nini. Lakini sasa hivi huyo baba Mungu amemkolezea, akanioa, tukaishi naye. Akanionyesha njia ya kwenda mbingu, ya kwenda kanisani. Baba akaniombea. Baba, nashukuru Mungu umeniombea sana. Nimetoka kwenye mtaro. Yaani Mungu akubariki sana, uishi mbinguni, uishi miaka milele.
Amen, tayari mwanamke umetosha. Tunaenda kwa ufupi tu sawa, kulingana na muda wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema Mungu ametenda
Mimi nimekuja kushuhudia mkono wangu sasa hivi umeshapona. Kwa jina naitwa Baraka Juma kutoka kijiji cha Seke. Nashukuru.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Na sisi nimeokoka nampenda Mungu. Nashukuru Mungu kwa ibada ya Alhamisi na Ijumaa imenikomboa sana. Nilikuwa na vitabia vichafu sana ambavyo siwezi nikavieleza, nikivieleza natumia muda mrefu sana. Hivi nashukuru Mungu alisema kwamba vitabia vyote jifanye kama ulikuwa konki, vyote viache hapa hapa. Yale maombi yalinikomboa sana, vyote ni viache hapa hapa. Namshukuru Mungu, sasa hivi niko mwema na akili timamu, nampenda Mungu. Yesu asifiwe kanisa.
Barikiwe kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Mama Ilini, nimekuja leo kumshukuru Mungu aliyonitendea tarehe 7 mwezi wa 3. Nilikuwa nimekufa ila Mungu alinirudishia pumzi. Namshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa majina naitwa Veronica Alex. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa sijiwezi, nilikuwa sitembei, nilikuwa naumwa miguu, ilikuwa inaoka moto. Nilivyofika katika madhabahu hii, kwanza mwanzoni nilitembea kwa waganga lakini sikupona.
Ufupi, Mungu amefanya nini?
Mungu nilivyofika hapa, mtu wa Mungu aliniombea, alivyoniombea hali ile ya kuwaka moto ilinyamaza kimya. Mwili kufa ganzi, nilikuwa nimekufa ganzi mwili mzima, nilikuwa sijiwezi, yani chochote hata kama ukinifinya nilikuwa sisikii, lakini Mungu alinirejeshea nilichokuwa nimeibiwa. Nilikuwa sina nguvu hata kubeba mtoto wangu nilikuwa siwezi, lakini nilipata nguvu na kila kitu nilirudishiwa. Namshukuru sana Mungu na mtu wa Mungu, namshukuru kwa mafundisho yake. Mpaka leo hii navaa na viatu, nilikuwa siwezi kuvaa viatu. Kila kitu nafanya, namshukuru sana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naitwa Elias Masumbuko, mkazi wa Biharamulo, ila nipo huku kikazi. Mimi Mungu aliyonitendea, naweza nikasema mimi nilikuwa mvuta bangi, nilikuwa navuta sigara, nilikuwa mlevi, lakini yote hayo Mungu amenitendea. Hii ni wiki ya pili tangu nilipoenda zoni kuombewa pale Majengo. Mungu amenitendea makubwa. Niliombewa ilikuwa Jumanne, Jumatano tena nikaenda zoni nikaombewa. Hatimaye leo Jumapili nimekuja kanisani na nimekuja kutoa ushuhuda wa haya Mungu aliyonitendea. Nashukuru.